Mama Samia wao. Nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Mbozi, lakini pia wilaya ya Mbozi. Jambo la kwanza ni kushukuru kwanza wewe ambaye umefika leo jimbo hili la Mbozi, na ndani ya mwezi mmoja nimetembelewa na mawaziri wakubwa, na leo nimetembelewa na serikali kuu kabisa. Napomuona waziri mkuu naiona serikali yote iko hapa. Karibu sana waziri wetu wilaya Mbozi na jimbo la Mbozi. Lakini nitoe salamu za mbunge mwenzangu. Sisi hii ni halmashauri, lakini mbunge mwenzangu wa Vwawa hayupo, ana hitilafu kidogo ya mkono, kwa hiyo yupo pale Benjamin anapata matibabu, angetamani kushiriki pamoja na wewe. Kwa hiyo nimetoa salamu hizo kwa niaba yake, lakini mimi kama mbunge wa jimbo hili nakukaribisha sana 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 waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahali hapa, ujisikie amani, ujisikie faraja. Sisi tunakupenda. Mimi kama mbunge wa jimbo hili nakupenda sana, na wananchi hawa wamehudhuria kwa wingi. Walitegemea ungefika saa 8, lakini umewahi. Wangefika kwa wingi, na hata hivi wamefurika sana, wamefika kwa wingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na mambo mawili mbele yako ambayo wananchi wa jimbo hili na wilaya hii wameniagiza kwako, na nikimaliza nitapiga magoti, ndivyo walivyoniagiza, na hiyo ni asili yetu sisi Wanyiha. Tukimaliza huwa tunapiga magoti kwa kiongozi wako ili aone kabisa heshima ambayo mimi naomba kwake kwa yale mambo mawili ambayo nitaomba. Jambo la kwanza, amesimama Mrugo hapa akasema jimboni kwake ndiko hakuna lami, lakini jimbo letu hili nalo halina lami kabisa. Lami pekee ni barabara kuu, na hiki kipanda ambacho umetembea hapa nyuma yako ndo mwisho wa lami. Hii ndo barabara ya Mlowo Kamsamba kilomita 130. Na Mheshimiwa Rais alikuja hapa kwenye kampeni mara mbili, 2020 na 2025. Alipofika hapa 2025 nimesimama na kumuomba barabara hii ya kiwango cha lami Mlowo Kamsamba kilomita 130 iweze kujengwa. Na hili ndilo ombi ambalo hawa na Mbozi waliponichagua wakasema sisi mbunge tunalo ombi moja, na ndiyo kero, barabara Mlowo Kamsamba iwe kipaumbele namba 1, iwe kipaumbele namba 2 na iwe kipaumbele namba 3. Hilo basi, hao mengine tunaamini waziri mkuu mnatupa na mnatusaidia, tunayaona kazi kubwa mnazozifanya. Na hii barabara kwenye serikali ya Mama Samia imetiwa saini mwezi wa 6 tarehe 12, kilomita 10, kilomita 5 kuanzia hapa kwenda hapo Zerezeta sio mbali, kilomita 5, lakini kilomita 5 kuanzia Kamsamba kuja hapa kuja huku. Na hizo kilomita alishapewa mkandarasi toka mwezi wa 6. Umekuwa ni wimbo, na hata juzi waziri wa ujenzi amekuja hapa, nimesimama hivi nikamwambia, na nimemtoa huko nikampeleka site kabisa hapo lelini. Tunachokuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi alishapatikana, hajaripoti site mpaka leo hii naposimama. Angeripoti ningesema yupo, na nimeshaongea na manager wa TANROADS, bado hajaripoti, japo nasikia tetesi kwamba ametuma watu wake wakazi wako hapa, lakini hajafika. Ninachokijua mpaka dakika hii, na waziri amekuja, waziri wa ujenzi, huyu mkandarasi hajapewa kianzio. Nikuombe baba yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio serikali, uagize huyu mkandarasi apewe fedha za kuanzia, aanze mradi huu, ili mimi nikirudi bungeni niwe na nguvu sasa ya kukuomba tena, kuomba bajeti ya kuongeza kilomita zingine, ili barabara hii ambayo rais ameagiza ijengwe si kilomita. Naomba msimame wote wale, ndio ombi lao na wananchi wao wote, na wananchi wao wote. Lakini jambo la pili ambalo naomba nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mkoa wa Songwe, na hii naliomba kwa niaba ya wananchi wa halmashauri nzima. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa. Mkoa huu umejengwa hapa Mlowo, makao makuu yake, wilaya ya Mbozi, lakini mpaka sasa tuna mamlaka ya miji midogo Mlowo na Vwawa. Maendeleo yamecheleweshwa sana. Kwa nini? Tuna vigezo kabisa vya kupata halmashauri ya manispaa ya wilaya, lakini hatujapata mpaka sasa. Liwe ombi kwako, vigezo vyote vipo, na hii ni kwa ibara ya na kuomba Waziri Mkuu, unaweza ukawajibu wanambozi hawa na kuwapa halmashauri ya manispaa ya Mbozi. Kama unavyoona Mbozi ni kongwe, ni wilaya kongwe ya kihistoria, Na viongozi wote mkija mnafika hapa, lakini kwa hadhi hii hatuna barabara zozote za mitaa ambazo ni lami. Lakini tukipata manispaa, hatukisema leo tupate manispaa leo, tutapata hadhi kama mkoa, lakini tutapata hadhi kama wilaya, na mwisho wa siku huko tutapata barabara. Kwa sasa naonea tu watu wa TARURA waniletee lami, wataniletea lami ngapi? Bajeti yao ni ndogo. Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, una mamlaka kabisa ya kutuheshimisha Wanasongwe, Wanambozi, tupate manispaa ya Mbozi. Na nimemaliza, naomba nikupigie magoti mheshimiwa. Naomba barabara kwa kiwango cha lami, lakini naomba manispaa. Nina mambo nataka kukurundikia kijana wako, na mimi nitakuwa nakusumbua bungeni, unichukue kama mtoto wako na unilee, unishauri. Asante sana Waziri Mkuu, naomba nikupigie magoti.
Mbozi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie fursa hii sasa niweze kumkaribisha mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Juliana Shonza, dakika 2 tafadhali.
Mlowo oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue kwanza nafasi hii niukaribishe sana. Hapa ni Mlowo, hapa mimi ni nyumbani, kwa hiyo karibu sana nyumbani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane na wenzangu kwanza kukupongeza kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwako, na niseme kwamba sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tuna imani kubwa sana na utendaji wako. Na tunasema hivyo kwa sababu sio mara yako ya kwanza kuja ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Wewe ni mwenzetu, changamoto zetu unazijua. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nimepewa dakika chache na mimi kama mbunge wa mkoa nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, tumetoka kule Tunduma na nilizungumzia kuhusiana na mradi mkubwa wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya mkoa wetu wa Songwe tunayo miji mikubwa mitatu, kwa maana ya mji wa Tunduma, mji wa Vwawa ambao tumepita hapo nyuma, pamoja na mji huu wa Mlowo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia umati huu hapa utakubaliana na mimi kwamba wanawake hapa ni wengi kuliko wanaume. Wanawake oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanawake hawa wamekuja hapa kwa sababu wana imani kubwa na serikali ya awamu ya sita. Yapo mambo mengi ambayo mama yetu ametufanyia, na ndio maana na sisi wanawake wakati wa uchaguzi mkuu tulihakikisha rais wetu anapata kula za heshima ndani ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja mwaka huu pale Tunduma, na mimi naweza nikasema tunao mradi mkubwa sana pale. Mradi ule tumeanza kuomba muda mrefu, tangia mimi naingia bungeni tumekuwa tukiomba mradi wa maji wa kumaliza changamoto kwenye miji mitatu. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya sita, rais wetu msikivu alikutuma wewe ukiwa waziri wa fedha, ulikuja pale Tunduma ukasaini ule mradi. Na kwa heshima hiyo kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tukaona mradi ule tuuite mradi wa maji ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu kubwa ni moja, na kwa sababu umetoka Tunduma kule tumesema tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wabunge tumetoka kwenye kampeni, tumeelezea ule mradi na umuhimu mkubwa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu wewe ni mtendaji mkuu wa serikali, utakapotusikia wabunge wa mkoa wa Songwe, na kwa bahati mbaya mbunge mwenzangu yuko njiani anakuja hapa, tutakapokuwa pale bungeni tukiomba ili fedha ziweze kutolewa kwa wakati, tunatamani kuona wanawake hawa wa mji huu wa Mlowo, wanawake wa mji wa Vwawa, wanawake wa mji wa Tunduma, kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi na kama ilivyo itikadi ya rais wetu kumtua ndoo mwanamke kichwani, tunatamani wanawake hawa wa Mlowo waweze kutuliwa maji kichwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo ni ombi letu la kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu la pili, tunafahamu kwamba mkoa wa Songwe ni mpya Na ndani ya serikali ya awamu ya sita mama yetu ametutendea haki sana. Hapa tulipo sisi wabunge miaka yote tulikuwa tunasema, ukiangalia umati huu Mheshimiwa Waziri Mkuu ulikuwa unatibiwa na zahanati tu. Tulipiga kelele kwamba tunahitaji kituo cha afya. Leo mama yetu ametujengea kituo cha afya pale Mlowo. Ametoa fedha zaidi ya milioni 900 kuweza kujenga jengo la wanawake na watoto hospitali ya wilaya ya Mbozi. Ametujengea hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda pale tunayo hospitali ya mkoa ambayo imeanza kufanya kazi. Changamoto kubwa pale ni moja, tunalo jengo kwa ajili ya mama na mtoto ambalo bado ujenzi wake unaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sana utusaidie, ulibebe hili kama jambo lako mahususi. Sisi wanawake wa mkoa wa Songwe huwa tunazaa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wazuri sana kwenye kuzaa. Kwa hiyo tunatamani, na mimi kama mbunge wa tunatamani na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu tukajifungulie pale kwenye gorofa. Kwa hiyo tunaomba uweze kutuletea fedha, jengo lile likamilike, wanawake wenzangu hawa wajifungulie mahali pazuri ili hata uchungu upungue. Wanawake oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu la tatu, sisi mkoa wa Songwe tunasema sisi zahabu yetu huku ni kilimo. Sisi huku ni wakulima, tunalima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia kubwa ya wananchi wa mkoa wa Songwe ni wakulima, na sasa hivi tumeanza kupanda mazao. Kwa hiyo tunaomba na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaye naibu waziri wa kilimo ndani ya mkoa wetu wa Songwe, kaka yangu Silinde, ambaye anafanya kazi nzuri sana. Na kwa sababu yuko hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niombe, kwa sababu bado msimu wa kupanda unaendelea, tunaomba serikali iongeze kasi, mbolea ya kupandia wananchi hawa waipate kwa wakati kabla msimu wa kupanda haujapita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo ndo salamu zangu kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Songwe na wanawake wa Mlowo. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Nashukuru.
Mbozi oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taazima naomba uridhie nimkaribishe Naibu Waziri wa Ujenzi ambaye pia mbunge wa Ileje, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya.
Mlowo oye! Mlowo oye! Mheshimiwa Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, ni mbunge wa jimbo la Ileje, kwa hiyo ni mwanasongwe. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni naibu waziri wa ujenzi. Kwa hiyo nitakuwa na mambo mawili. Moja nitasema kama mwanasongwe, lakini lingine nitasema kama naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulipo ni Mlowo, na hii barabara ambayo tumeingia nayo ndio inayotoka Mlowo kwenda Kamsamba, ambayo ipo kwenye ilani, imeshafanyiwa usanifu, na mwaka wa jana wa fedha kwa maana wa June tulisaini mkataba wa kilomita kwa kuanzia 5 5 5 kuanzia hapa Mlowo kuelekea Kamsamba na 5 kuanzia Kamsamba kuja huku. Mkandarasi ameshapatikana wa hizo kilomita 10, na bahati nzuri mkandarasi huyu ni mzawa. Ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni kulipwa malipo ya awali, yani kwa maana ya advance kwa hii barabara upande wa kule na upande wa huku. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega alikuja hapa tarehe 12, aliongea na mkandarasi, na ninavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo, hata kama hajalipwa malipo ya awali, serikali ipo inaandaa, alete timu yake ya wataalamu wa kupitia michoro upya, kwa maana ya kuanza wakati serikali inafanya maandalizi ya malipo yake ya awali. Na nilikuwa naongea na meneja wa mkoa kwamba tayari survey timu ya mkandarasi imeshafika na imeanza kupitia hiyo design, kwa sababu ni utaratibu, anapoanza lazima apitie hiyo design.
Kwa hiyo niwahakikishie wana Mlowo na wanambozi kwamba hiyo kazi inaendelea. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo si kujenga kilomita 5. Malengo ni kujenga kilomita zote kwa kiwango cha lami 130. Na Mheshimiwa, nimesema nitaongea kama mwanasongwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio barabara ambayo tunasema kama Songwe inaheshimika kwa kilimo, kama Songwe inaheshimika kwa kahawa, kwa mahindi, kwa mpunga, basi hii ndio barabara ambayo pia inatuunganisha na mkoa wa Rukwa ambako tayari daraja kubwa la Mto Momba limeshajengwa, na ndio barabara ambayo inaenda kwenye bonde huko ambako kuna helium, ndio barabara ambayo inaenda mpaka Maji Moto kupitia hii barabara. Kwa hiyo tayari iko kwenye mpango upande huu na upande wa ng'ambo kule, madaraja yote yalikuwa yanasumbua katika ile miradi ya madaraja ambayo yanaleta shida